Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyoada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh na
Tumekuja paka nyumbani kaka.
Eh, asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Eh, najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Ah, kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Ah, inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Ah, kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Bwana, wananchi hawapoi bwana, wananchi hawapoi, wananchi hawapoi, wananchi wameshusha kifaa, wananchi wameshusha chuma, wananchi wameshusha mtu chuma kwelikweli. Kiungo namba 6 chuma kwelikweli, mwamba kabisa, Fredi Ngoma, Fredi Ngoma, Fred Vol Ngoma kutokea pale Congo Brazzaville, nyota wa kikosi cha timu ya Olympique de Safi ambaye Young Africans wameenda kumnunua pale. Kumbuka mwamba huyu anacheza nambari 6, ni shilingi 6, anacheza kama kiungo mkabaji wa pale chini, moja ya kiungo bora sana ambaye nimewahi kumshuhudia pia kwenye kandanda la Afrika. Nimemtazama akiwa na Congo Brazzaville kwenye mechi zile za World Cup qualification. Tumekuwa tukikutana nao pia dhidi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini zaidi mwamba huyu amewaka sana akiwa kwenye kikosi cha timu ya Olympique de Safi na alifanya makubwa sana kupelekea timu yake pia kufika katika hatua ya nusu fainali msimu uliopita, na bahati mbaya ni kwamba timu yake imeshuka daraja msimu huu. Young Africans wameenda wamemsajili, wamemnunua pale ndani ya kikosi cha timu ya Olympique de Safi ya pale Morocco inayoshiriki sasa hivi ni ligi daraja la kwanza, kwa maana kwamba ameshuka kutokea Botola League kwenda ligi daraja la kwanza. Ni nani Fredi Ngoma? Fredi Ngoma ana umri wa miaka 28, anacheza katika eneo la kiungo mkabaji ambaye ana uwezo pia wa kucheza pia kama namba 8. Kuna nyakati anashuka chini, kuna nyakati anaweza akacheza juu. Faida alizonazo Fredi Ngoma, number one, ni kiungo ambaye kwanza ni risk taker, ni mtu ambaye huwa anachukua maamuzi pale ambapo tayari wachezaji wengine wamefikia mwisho wa kufikiri, yani wamefikia the point of no return, yani kwamba hapa sasa siwezi kuendelea. Fredi Ngoma yeye ndiko anakoanzia. Ni kiungo ambaye ana take risk kuhakikisha anasaidia timu yake isiweze kufikiwa kila wakati katika eneo la ulinzi mpaka katika eneo la goalkeeper. Kwa hiyo ana hiyo faida, lakini kingine ni yule mchezaji ambaye yuko very aggressive, kwa maana kila wakati anaonekana yuko active uwanjani, kwamba huu ni muda wa kushambulia, timu inatakiwa kwenye shape gani, anajua. Wakati timu imepanda, yeye anajua anasogea juu kama namba 8. Wakati namba 8 anasogea juu kwenda kuongeza pacha ya namba 10, yeye anasogea kama namba 8. Wakati timu inashambuliwa, anajua kucheza na zile position, so he is very skillful, kwa maana amejaliwa maarifa ya kutosha kujua kwamba sasa hatari inakuja katika lango letu, namna ya kuovercome hii hatari ni vipi. Yuko very quick, very quick, very quick. Hata, yuko very quick kwa maana yuko haraka sana na utayari wa kuamua yale matukio hatarishi. So kwangu nafikiri huu ni usajili mwingine mzuri sana. Faida alionayo ni mrefu, height yake ni kubwa, kwa maana mipira ya kuwania, mipira ya juu, mambo iko vizuri sana, lakini pia kupiga zile cutting pass, long range pass, ana huo uwezo mkubwa sana. Ana uwezo wa kupiga pasi umbali mrefu kama vile Khalid Aucho ambavyo anafanya, lakini yeye pia ni yule kiungo mkabaji ambaye anapenda kucheza chukua nipe, chukua nipe, anapenda sana hivyo, kwa maana one touch football. So Young Africans wamepata kiungo bora sana, bora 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 kwelikweli. Kumbuka Yanga walikuwa na Khalidi Daktari Khalid Aucho ambaye alifanya vizuri sana pale. Mara baada ya Khalidi kuondoka, ndipo ambapo mtihani ukaanza, ndio maana akaanza kumtumia Duke Abuya, kuna muda akaanza kumtumia Damaro Kamara, Kamara naye akashindwa kuonyesha ubora wake. Kwa Yanga walipitia mitikisiko Kipindi Khalid Aucho alivyoondoka pale, kwa hawakuwa na kiungo namba 6 mzuri ambaye ana uwezo wa kutimiza majukumu yake 100%, ana uwezo wa kuhakikisha analinda vizuri mabeki wasifikiwe kwa urahisi, lakini pia yule ambaye ana uwezo wa kuhakikisha anapiga zile pasi productive ambazo zinaenda zaidi mbele na kuleta matunda ama kuleta matokeo. Kumbuka Khalid alikuwa anazipiga sana hizo square pass, alikuwa anapiga zile pinpoint pass, diagonal pass, na ndo mwanzilishi wa zile pinpoint, anapiga pasi kijiko. Pasi kijiko anakutangulizia mbele alafu unakutana nao unamaliza. Na Khalid alikuwa sio mtu ambaye anapenda sana kufunga. Kwa hiyo compare the same na huyu Duval Ngoma, anaitwa Fred Duval Ngoma. Ni mmoja wa wachezaji ambao hawapendi mambo mengi, kufunga sio kazi yao. Ni mtu ambaye anahakikisha analinda vizuri eneo lake la ulinzi, lakini pia ni mtu mzuri ambaye anatengeneza coordination yeye na namba 8 kuhakikisha wanapandisha zaidi mipira mbele, sio wale kiungo ambao wanapenda kupiga zile back pass. Huyu jamaa ukisema Sangoya nimvamie, mnaenda kama labda kumpress, ana uwezo wa kuturn pale pale na akakugeuza na akapiga pia na akaondoa mpira katika hatari. So ni miongoni mwa sajili zingine ambazo mimi binafsi kutokea Olympique de Safi nimemshuhudia huyu jamaa akiwa nazima asilimia 99.99 ya mechi ambazo Olympique de Safi walicheza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiki chuma kilianza, na sio tu hapo, hata kwenye michuano ya ligi ya kandanda pale Botola pale Morocco hakuna mechi ameacha kucheza. Ukiachana changamoto labda pengine inatokea ambazo pengine ni nje ya uwezo wake, lakini amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa active kwa muda mwingi sana uwanjani. Inawezekana ndo mchezaji ambaye alikava dakika nyingi zaidi na ndo inawezekana ndo mchezaji aliyocover distance kubwa zaidi kwenye ligi ya pale Morocco. Kwa hiyo katika sajili ambazo Yanga amezifanya nzuri ni pamoja na hii ya Fred Ngoma ambaye anasimama kama namba 6 pale sasa kwenda kufanya yale majukumu ambayo alikuwa anafanya Khalid Aucho hapo msimu juzi na msimu jana pia. So wanaenda kumsaidia sasa Duke Abuya ambaye Abuya ni mzuri pia akisogea kama namba 8 pale juu, mara zote amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa Duke Abuya akazaliwa upya kwa sababu amekuja mtu wa kumsaidia majukumu. Na Duke Abuya alikuwa kama punda pale, yaani yeye ndo alikuwa anacheza chini, yeye ndo alikuwa anacheza juu, yeye na Maxi Mpia Nzengeli ndo alikuwa mapunda wa Yanga Afrika, yaani walikuwa wanatumika mno. Unakuta Max yuko huku, Duke yuko pale, muda yuko pale. So ni moja wa usajili bora sana ambao mimi kwangu mimi siwezi kugarantii. Nimezungumzia sajili zote zilizopita, lakini huu hapa wa Fred Ngoma huu kusema kweli mimi naunga mkono na sioni kabisa kama kuna doubt yoyote kwa sababu nimemshuhudia na ninajua uwezo wake, quality alionayo ni kubwa mno. Yanga wameboresha maeneo muhimu sana mpaka sasa. Kumbuka wameboresha pale juu katika eneo la ushambuliaji, wamekuwa na wachezaji rundo la wachezaji wengi sana, lakini eneo la kiungo ndo walikuwa kidogo bado hawajafanya. So ukiangalia haraka haraka utabaini kwamba Yanga maeneo yao yote muhimu ambayo walikuwa wanataka kuongeza wachezaji wamefanikisha hilo. So kudos kwa Yanga, kuna kitu ambacho anakitafuta kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, kwa sababu ligi ya mabingwa Yanga wamekuwa wakiishia makundi misimu mitatu mfululizo. Sasa ukiangalia material ya watu waliosajili sasa hivi kuna namna ambavyo wanataka wafanye vizuri zaidi kimataifa. Ligi za ndani hapa wameshachukua sana, na ukiangalia haraka haraka wana Peter Shalulile. Huyu Peter ameshachukua kombe la Afrika kwa maana ligi ya mabingwa, lakini pia amechukua amefanya makubwa sana, chukua mara mbili, lakini pia amefanya makubwa ligi ya pale Afrika Kusini, amechukua mara kwa mara. Ni mshambuliaji bora muda wote, kwa hiyo ana exposure na experience, ni miongoni mwa wachezaji ambao watawasaidia pia kwenye dressing room. Kwa hiyo utaona sajili ambazo wanazifanya zote zina uzito wake, zina uwezo wa kuweza kuamua matokeo. So kwangu huu ni usajili mzuri, nasubiri kuona sasa ligi ianze tu, watu waanze kupasuana, kwa sababu maeneo yote ya Yanga ambayo walikuwa wanataka wameyakamilisha. Duval Fred Ngoma, miaka 28, all the way Congo Brazzaville, ndio mchezaji mpya wa Yanga ambaye amemtambulisha siku hii ya leo, na nimekupa hapo profile yake, uwezo alionao. Ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kupiga kwa kichwa, ni very aggressive, anaingia sana uvunguni, anacheza kama deep lying playmaker. Deep lying playmaker ni yule mchezaji ambaye anashuka chini kwa mabeki wakati kwenda kuchukua mali na kuanzisha. Yaani ni yule mtu anapenda sana kujiamulia majukumu au kujiamulia mambo. Ndio mambo mengi sana anapenda kuyafanya.
Siku nyingine nzuri, na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Fresh na bwana.
Tumekuja paka nyumbani.
Asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Najisikia vizuri, ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Kiukweli na muda mrefu, na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli ni njia sahihi ya kwenda kwenye ushindi mkubwa. Lakini nikukumbushe tu Toyota Harrier bado zinatoka na Jetour Dashing imebaki moja kwenye msimu huu wa Royal Win Plus. Ukicheza zaidi kwa dola kuanzia shilingi 500, mshindi ajaye huenda akawa ni wewe, na tumetembea mikoa mingi na huenda mkoa wako ukafuata baada ya ushindi huu.